Na mmoja akadhihaki badala ya kusaidia. Nakumbuka neno hilo la mwaka wa 74 nikiwa mtoto mtoto, akadhihaki akasema kwa fulani leo kitapiga ukunga. Kwa nini? Hawana chochote chakula. Maana ni baba aliyekuwa na watoto wengi, alafu kweli hana namna ya kuwapa chakula, na mwaka ndio huo. Badala ya kufikiri nisaidieje, anasema kwa fulani kitapiga ukunga. Jamani, hiyo ni dhambi ya kukufuru. Kilichokuja kutokea kwa umaskini maskini wa huyo baba, Mungu akaja kufanya kibao kikapindukia hivi. Kule kulikokuwa kunaitwa watapiga ukunga, ndiko magari ya kifahari yako leo, ndiko wasomi wako leo, ndiko chakula kimejaa leo. Na kule kwa upande wa pili watoto wamevuta bangi, hawana mwelekeo. Jilinde na maneno unayosema. Ninachosema ni kitu ninachokijua na kiko live. Hata hapa naiona hiyo nyumba na mambo yaliyosemwa. Jilinde pia na maneno unayosema. Nalikuwa na njaa mkanipa chakula. Hicho tu. Maana hawa baadaye watamuuliza, lini tulikuwa na njaa? Kadiri mlivyomfanyia mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Akarudia kusema, nalikuwa na kiu mkaninywesha. Fikiri mtu ametoka sijui wapi huko jangwani ana kiu, na wewe una maji ambayo ukinywa yanaweza kukutosha, na yeye pia akanywa, alafu humpi. Yesu anasema nalikuwa na kiu mkaninywesha. Umeona watu wangapi ambao wamekuzunguka wenye kiu ambao hujawapa maji wanywe? Sasa naposema maji ni zaidi ya maji, si maji tu, ni zaidi ya maji. Anasema nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Anasema nalikuwa uchi.